Niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, nimefika hapa Rombo kushiriki nanyi katika marathon hii. Mheshimiwa Waziri, kaka yangu, we ni bosi wangu, lakini unanikaribisha, ni unyenyekevu wa hali ya juu. Mimi ni mdogo wako, umenifundisha kazi, lakini umenishauri kama mbunge wa jimbo ambaye natokana na jimbo la Babati mjini, lakini siku zote umekuwa ni mtu wa watu. Zangu wana Rombo, mmepata zawadi kubwa ya kuwa na mbunge ambaye anapenda wananchi waliomchagua. Huu ni upendo wa hali ya juu. Huu ni unyenyekevu wa hali ya juu kwa mbunge wenu ambaye ana majukumu mengi ya kitaifa na wizara nyeti, lakini anakumbuka kurudi nyumbani. Naomba tumpigie makofi. Mheshimiwa Waziri, sisi kwa niaba ya wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu yangu, kaka yangu Profesa Mkenda, tukupongeze. Ili jambo ambalo umelifanya ni jambo kubwa sana. Kwa wizara yetu umetupa heshima kubwa, manake sisi tumepewa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tuna inadi ya michezo, lakini pia ya sanaa na utamaduni. Lakini kazi hii ni kubwa, Mheshimiwa Waziri, umeifanya. Ombi langu kwenu wana Rombo, endeleeni kumuunga mkono. Ndugu zangu, nimefurahi viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, nimefarijika Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya, hamkumuunga mkono mbunge wenu kwa maneno tu, lakini kwa vitendo. Naomba tuwapigie makofi. Huu ni upendo kwa chama chetu kuona kwamba sisi ambao tumetangulizwa mbele kuuza duka la Chama cha Mapinduzi tunaungwa mkono, tunafarijika sana. Asanteni viongozi wetu, na mmefanya vizuri sana. Mheshimiwa Waziri, kaka yangu, mimi nikutakie kila laheri kwa maono ulionayo katika jimbo hili, kwa kuwa umeanza. Huu ni mwanzo tu, ndugu zangu wale ambao mmekuja mmeona huu ni mwanzo tu. Ninafahamu mwanzo ni mgumu, lakini Mheshimiwa Waziri, tukuhakikishie jambo hili limekwenda vizuri sana. Lakini pia niwapongeze na wale wote ambao wameshiriki. Mimi mwenyewe Mheshimiwa Waziri, japo niko huku michezo, ulinishinda, nimekuja baada ya masaa 3 wewe ushafika. Hongereni sana sana walioshiriki katika mashindano haya na katika mazoezi haya, na mtakapoendelea kumuunga mkono, manake atafanya mema mengi, na amesema hapa mbele zenu kwamba mazuri yanakuja, tuendelee kumuunga mkono. Mheshimiwa Waziri, wewe ni sehemu yetu kama wizara yetu, umekuwa ukitupa ushirikiano. Wizara yako ya elimu imetupa ushirikiano mkubwa sana kwenye michezo, lakini pia wewe mwenyewe umekuwa ukishiriki katika michezo. Sisi tunajivunia na naomba tuendelee kukuombea kila laheri. Mheshimiwa Rais aendelee kukutia moyo, akuone kwenye kazi zako, kwa kuwa umekuwa ni kaka mnyenyekevu, kiongozi unaipenda watu, unaipenda taifa lako. Na wanarombo niwaambie tu, mbunge wenu ana mchango mkubwa sana kwenye serikali. Mbunge wenu ana uzoefu mkubwa sana wa masuala mbalimbali. Endeleeni kumuunga mkono, muombeeni, mtaona mambo mazuri. Jambo la pili ni washukuru wadhamini wetu ambao Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Waziri ameshawataja. Ndugu zangu, sera ya michezo ya maendeleo ya michezo inataka Watanzania wote tushiriki, serikali zote mbili, serikali kuu, serikali za mitaa tushiriki, lakini pia wadau mbalimbali. Niwashukuru ambao mmedhamini marathon hii. Niwaombe mwakani sasa, ninyi ambao mmebahatika kuwa waanzilishi wa Rombo Marathon, basi mwakani muendelee na jambo hili. Itapendeza sana mkiwa wadhamini wa kudumu, kwa kuwa tutakuwa tumemuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ya pekee kwamba mmemwelewa kwenye masuala ya michezo, na wadhamini wetu na wadau mbalimbali mmekuwa mkiendelea kujitokeza. Kwa hiyo ni tutafurahi kama mwakani tutawakuta tena, Mwenyezi Mungu akitujalia inshallah, kwamba tutakuwa pamoja tena katika Rombo Marathon na wadhamini hawa tuweze kuwaona. Lakini pia kwa namna ya pekee niwashukuru wote ambao mmeshiriki. Ndugu zangu, magonjwa ambayo hayaambukizi, magonjwa ya pressure, magonjwa ya sukari yameongeza kasi kutuondolea wapendwa wetu hapa duniani. Yameongeza kasi ya kusumbua afya zetu, yameongeza kasi na kuongeza fedha za matibabu, yameongeza kasi ya kuisumbua serikali pamoja na Wizara ya Afya kwenye masuala ya matibabu. Ndugu zangu, hakuna siri, hakuna siri tena Kwamba magonjwa haya yamekuwa yakiambukiza watu wengi sana. Niwaombe ndugu zangu wananchi ambao tumeshiriki mahali hapa, tuhakikishe tunatenga muda kwa ajili ya mazoezi. Mazoezi ndo fashion ya maisha ya sasa. Mazoezi ndo mpango mzima wa maisha yetu ya sasa. Kwa wale makundi maalum, ndugu zetu wanaoishi na ulemavu, ni wape hongera nyingi sana. Nilikuwa najiuliza, ndugu zangu, mmewezaje mpaka mmeshinda? Sisi ambao tuna viungo vyote kwenye milima ile tulikuwa tunateleza tunaanguka. Mheshimiwa Waziri, nilikuwa naweka chini na nyanyuka hivyo hivyo mpaka nafika. Lakini wenzetu wamepambana mpaka wamefika. Naomba tuwapigie makofi. Mmeona mazingira yale. Lakini wenzetu, wazee wetu ambao vijana wa zamani kidogo wameonyesha mfano. Huenda vijana wa sasa tunajidanganya kwamba sisi bado tuna nguvu. Niwaombe, niwaombe, niwaombe. Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo kwamba tufanye mazoezi. Ndugu zangu, siri ya maisha na mafanikio ili tufanye kazi zetu kwa amani na utulivu ni kufanya mazoezi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, kaka yangu Mheshimiwa Mkenda, tukuhakikishie sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tutaendelea kukuunga mkono, na sisi tutaendelea kuwa na wewe bega kwa bega kuhakikisha kwamba hatutakuwa kizuizi chochote ili Rombo Marathon iweze kuendelea. Baada ya kusema hayo, niwashukuru pia wasanii wetu. Mheshimiwa Waziri, hii wizara yetu bwana, wizara ya burudani. Ukikimbia unaburudishwa, unasahau stress zote. Kwa hiyo niwashukuru ndugu zangu wasanii mkiongozwa na dada yangu Stara Thomas pamoja na timu yako. Karibuni Rombo, tuwaburudishe walipa kodi wa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kufanya mazoezi, kazi yetu chini ya wizara yetu ni kuwapa burudani. Kwa hiyo niwakaribishe wana Rombo tuburudike, na Mheshimiwa Waziri mimi nitakuwepo mpaka asubuhi, hakuna kulala, sisi huwa hatulali. Baada ya kusema hayo, niseme tumeahirisha rasmi marathon hii. Mwenyezi Mungu awabariki na watangulie mnaporudi. Kwa ndugu zetu wa Kenya, rafiki zetu, karibuni tena Tanzania, na sisi tunapambana, tutawafikia kweli kweli. Tunashukuru mnatupa changamoto, lakini kama wizara tunapambana tuhakikishe na sisi mtatuona huko kimataifa zaidi. Lakini tuendelee kuwakaribisha, tuwatakie kila laheri mtakapoondoka. Mwenyezi Mungu awatangulie, na karibuni jioni kwa burudani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.